Na mtazamaji, tukirejelea ile taarifa yetu ya hapo awali ni kwamba Rais Dr. William Ruto amesema kuwa serikali yake itahusisha wanawake walioko kwenye sekta ya ujenzi katika mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Rais amesema hatua hiyo itawawezesha wanawake kuwa na usemi katika sekta ambayo kwa muda mrefu imetawaliwa na wanaume. Ruto aliyasema hayo wakati akizindua mradi wa ujenzi wa nyumba katika eneo la Syokimau, Kaunti ya Machakos.
Eneo la Syokimau Mavoko, kaunti ya Machakos, ndiko Rais William Ruto alifika kwa uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba 5360 chini ya mradi wa nyumba za bei nafuu. Lakini kabla ya kuzindua, Rais Ruto alizindua nyumba 550 ambazo tayari zimekamilika na baadhi ya wamiliki kuingia ndani. Rais akitumia fursa hiyo kutoa mpango wa kuwahusisha wanawake katika miradi ya ujenzi.
Hii ndio itakuwa project ya kwanza ambayo tutapatia nafasi mafundi wanawake. Tukiendelea mbele, unajua hii section ya ufundi na mafundi imekuwa colonized na wanaume, lakini tumesema we are going to start with this project.
Kando na kufaidi wanawake, Rais Ruto pia ameagiza mwanakandarasi wa mradi huo kuhakikisha wanaonufaika zaidi ni wakaazi.
Madirisha, milango, hinges na zile parts zingine zote, components ya construction itafanywa na watu wa jua kali na wale wengine wanaoishi sehemu hii.
Kuhusiana na mkopo wa Hustler, Rais amewarai wanaochukua mkopo kulipa kwa muda ufaao, huku awamu ya pili ikitarajiwa kuzinduliwa Februari mwaka ujao.
Chukua mkopo ulipe, ndio uongezewe ile utakopa the next day. Na katika hiyo mpango vile vile tuko na mpango ya pension ya wananchi. Kila mtu ambaye atakuwa katika hiyo program pia atakuwa anafanya saving. Mimi nimefurahi kwamba tayari in the last one week savings imefika 250 million.
Na baada ya uzinduzi wa ujenzi wa nyumba, Rais Ruto alielekea katika kituo cha gari la moshi la Nairobi, ambapo alizindua mradi wa kufanyia marekebisho usafiri wa gari la moshi katikati ya jiji.
Transport systems in particular are the cornerstone of efficiency. Conversely, therefore, inadequate transport systems are a serious growth and development challenge, as delays and high costs of transportation hold entire cities and nations back.
What is exciting to those of us who work at the U this afternoon is the undertaking that the first phase of this project will create 5,000 jobs for our young people and another direct 5,000 jobs after completion for our people.
Mradi huo unaofadhiliwa na serikali ya Kenya pamoja na ya Uingereza unatarajiwa kuwaajiri Wakenya 5,000 na kubadilisha sura ya jiji kuu. Gatete Njoroge, Runinga.